Napenda zile kelele za Yesu. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu atukuzwe. Jana nilijitambulisha, lakini sio mbaya na leo nikirudia tena. Kwa majina naitwa Dickson Ezekiel Majani, nimeokoka na mpenda Yesu. Haleluya! Nimeokoka miaka 28 iliyopita chini ya mchungaji Moses Ainea Chihoma ambaye sasa ni askofu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Naomba twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu na tufungue kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28. Naomba tusome pale neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, nami nitakwenda kusoma kwa jina la Bwana. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma katika kitabu hiki cha Mathayo, inaeleza habari njema za Yesu Kristo, ambaye Yesu aliyekufa msalabani anaita wanadamu wote, anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Jioni ya leo nakuletea habari njema zitakazokupa pumziko, zitakazokupa raha. Yawezekana una mambo mengi unafanya. Wengi wanadhani ukiwa na pesa basi utakuwa na pumziko. Wengi wanasema ukiwa na utajiri basi utakuwa umemaliza kila kitu. Lakini jioni ya leo nataka nikufundishe neno moja, ya kwamba raha ipo kwa Yesu, wokovu tele upo kwa Yesu, pumziko lipo kwa Yesu. Ukimpata Yesu utapata pumziko na utapata raha nafsini mwako. Raha haiko kwenye pesa, raha haipo kwenye utajiri. Wengi wanazo pesa leo, wengi wanazo pesa kwenye benki, wengi wanazo pesa kwenye akaunti, wengi wanazo pesa kila mahali, lakini bado hawana raha. Lakini zile pesa zimegeuka kuwa shubiri, zile pesa zimegeuka kuwa jaribu kwao. Wengine wamepata pesa kwa kutoa makafara, wametoa wazazi wao, wametoa ndugu zao wanaowapenda, wametoa ndugu zao wa karibu, lakini wanataka wapate pesa. Lakini nataka nikutangazie jioni ya leo, unapenda nikwambie? Unataka nikutangazie habari njema ya kwamba ukitaka pumziko la kweli, ukitaka msamaha wa dhambi, ukitaka raha ya kweli, raha ipo hapa kwa Yesu Kristo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mwanaume wa wanaume. Yesu ni baraka inayozidi baraka. Ukimpokea Yesu, Yesu ni namba moja, lakini ukipokea vitu vingine vyote ni sawasawa na sifuri. Unajua katika mahesabu ukitanguliza moja halafu ukaweka sifuri inasomeka ni 10. Ukiweka sifuri ni nyingine inasomeka 100. Ukiweka sifuri nyingine inasomeka 1000 na kuendelea mpaka bilioni mpaka trilioni, kwa sababu umetanguliza moja. Lakini nakuhurumia ndugu yangu ambaye umetanguliza masifuri mbele. Wengi wamepata vitu kabla ya kumpata Yesu. Kwa hiyo kila ulichokipata tunakuandikia sifuri. Umepata nyumba ni sifuri kwa sababu Yesu huna. Ukapata gari ni sifuri kwa sababu Yesu huna. Ukapata kingine ni sifuri kwa sababu Yesu huna. Matokeo yake sifuri. Ukijumlisha sifuri, jibu lake ni sifuri. Hakuna ulichokipata. Lakini tuliyempata Yesu, Yesu moyoni namba moja. Tukipata magari tumepata, tukipata nyumba tumepata tu, Nataka nikufundishe njia ya kweli. Mwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi. Ukimpokea Yesu moyoni, atakwenda kubadilisha kila ulicho nacho. Hata kama ulikuwa umeanzia namba 0, lakini Yesu akiingia anabadilisha, anatangulia mbele na kila ulichokipata anarudisha miaka iliyoliwa na nzige, unaanza kupata baraka. Kwa hiyo leo nakushauri mpokee Yesu leo awe Bwana wa maisha yako, sema amen. Mpokee Yesu leo kijana, mpokee Yesu leo baba, mpokee Yesu leo mama, maana ukimpata Yesu ataponya hata ndoa yako, maana ukimpokea Yesu ataponya na familia yako. Ukimpokea Yesu kila unachokifanya kitabadilika baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Yuko kijana mmoja, yuko rafiki yangu mmoja, alikuwa ananipa ushuhuda wake, akaniambia kwamba yuko ndugu yake ambaye ni kaka yake. Yule kaka yake alikuwa amebarikiwa, alipata utajiri, Mungu akamfanikisha, akanunua magari, akawa na magari 5, akajenga na nyumba nzuri, akaweka wigo akazungushia, akaweka na geti la umeme, akaweka kila kitu kizuri, akawa na mke mzuri anayependeza, ambaye hata wa nje ukimtazama unasema kweli rafiki yangu amepata mwanamke. Yule mwanamke akaingia ndani ya nyumba, wakaanza kuishi pamoja, lakini pepo la uzinzi likaingia, likamwingilia yule mwanamke mzuri, akaanza kulala na wanaume ovyo. Matokeo yake mwisho wa siku akapata ukimwi, akaanza kuugua, na ndipo alipogundua mume wake, akagundua mke wangu ananisaliti, naye akakasirika, akasema nitalipiza kisasi. Naye akaanza kuzini ovyo, akaanza kutembea na wanawake ovyo, akaanza kuzini taratibu, na mwisho wake naye akapata ukimwi. Wakawa wanakutana jioni nyumbani, mama anarudi usiku, baba naye anarudi usiku, kila mmoja na njia yake, wamekasirikiana, wanalipizana kisasi. Lakini nilikwambia hata jana, shetani sio rafiki mwema, shetani ni mbaya sana. Na wewe kama unampenda shetani, na kutangazia leo ya kwamba una bahati mbaya kuliko shetani mwenyewe, kwa sababu shetani alishakataliwa, nawe kwa kuwa unamfuata una bahati mbaya kuliko shetani, maana utakwenda jehanamu wakati Mungu amekupa uzima wa bure. Basi wale watu wakaendelea na kulipizana kisasi. Mwisho wa siku mama akafa. Baada ya muda mfupi baba akaanza kuuza magari, akauza mpaka magari akaisha, akaingia na nyumba akaiuza. Walikuwa wamebarikiwa watoto 5, wakafa wenyewe wazazi wote wawili, lakini watoto 5 wakabaki yatima. Magari yote hakuna, nyumba hakuna, wamebaki masikini. Yule rafiki yangu ananiambia Kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Hebu waliokoka wapige makofi kwa Yesu. Piga Yesu makofi mengi kabisa. Makofi kwa Yesu. Haleluya! Ninampenda Yesu. Yesu hajaniacha. Nimekushuhudia kwa miaka 28. Nimemwona Yesu katika maisha yangu. Amekuwa msaada wangu wa karibu. Nikipiga magoti na kumwita anaitika. Nikiwa na shida nalia tu, namwambia Yesu nisaidie. Yesu anaonekana kwangu. Hata kama ninaumwa niko hoi, kabla ya kwenda hospitali namwita kwanza Yesu. Namwambia Yesu, naomba unitetee, naomba uniponye. Siku moja niliugua, nikaenda kulazwa hospitali. Nilikuwa na jipu hapo mgongoni, lile jipu lilikuwa ni kubwa. Nikaenda hospitali, wakafika manesi wakaniandaa, wakasema lazima upigwe sindano ile ya nusu kaputi usinzie ili ufanyiwe operation. Lakini nikiwa kitandani nikamwita Yesu, nikamwambia naomba unisaidie, naomba unitetee. Wakati napelekwa kule theater, nilipokutana na madaktari nikashangaa, wakasema ili hakuna haja hata kuweka ganzi, tunalikamua hapa hapa linaisha, kwa sababu tayari likaonekana ni uzima. Na Yesu akanitetea mara ile ile, nikatoka mzima, wala sikuwa na sababu ya kupata shida nyingine. Nimekushuhudia haya ya kwamba hata hospitali tunakwenda, lakini kabla ya kwenda Yesu anatutangulia mbele, na kuna mengine tunaomba tu, hatuna haja hata kwenda, na Mungu anafanya kwa sababu tunamwamini. Hata jioni ya leo Mungu yupo kukutetea. Yawezekana na wewe umepata shida, umejaribu kwa waganga nayo imeshindikana, umeenda kwa matapeli wamekula hela zako lakini hawajakusaidia. Lakini jioni ya leo nakutangazia ya kwamba Yesu leo yupo. Yesu leo anaweza kuponya. Yesu leo anaweza kukufungua. Leo mkabidhi maisha yako ili Yesu akusaidie. Njoo kwa Yesu leo, njoo kwa Yesu leo. Leta mizigo yako, leta mizigo kwa Yesu, leta mizigo kwa Yesu, leta mizigo kwa Yesu. Yesu ni mwanaume, atakupumzisha, atakuondolea mizigo, atakuondolea huzuni. Wapo wengine wamejifungia ndani, wana huzuni za kutisha. Wapo wengine wanateswa, mateso ni mengi, wanadamu wanateseka. Mswahili mmoja akasema, kwenye nyumba hizi zimeficha mambo mengi. Unaweza ukaona nyumba nzuri, unaweza hata ukaitamani njiani, ukasema ningejenga nyumba kama hii, kwa kweli ningejisikia vizuri. Lakini ndugu yangu mpendwa, kuna mateso ndani ya nyumba hizo unazoziona. Wapo watu kwenye nyumba nzuri lakini hawalali. Wapo watu wamekaa kwenye nyumba nzuri lakini wanapata shida. Wapo watu wamekaa kwenye magorofa lakini hawana raha hata kidogo. Na kutangazia jioni ya leo, kwa Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna pumziko. Njoo kwa Bwana Yesu upate pumziko la kweli, upate pumziko la kweli. Yesu ni mwanaume, anaweza kukupumzisha na ukapata raha ya kweli. Nampenda mchungaji wangu hapa, Mchungaji John alituambia siku ya kwanza ya kwamba ukimpokea Yesu unalala ule usingizi wa 4 times 4 times 4, unalala mpaka unasahau kwa sababu unajisikia raha moyoni. Sema amen. Kwa Yesu kuna raha Bwana, kwa Yesu kuna pumziko, kwa Yesu kuna raha. Njoo kwa Yesu upate raha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza, Yesu anaweza kukuponya hata kama ukiwa na mahangaiko. Yesu anaweza kukusaidia. Nakumbuka miaka ya 90 kule nyumbani Manyoni, mtu mmoja siwezi kumtaja jina maana utamfahamu, alikuwa na mama yake mzazi ambaye kwa kudanganywa na waganga akamloga mama yake mzazi ili apate utajiri. Mama yake akawa analia usiku na mchana, amekaa mlangoni analia, anasema, wanangu jamani, silali usiku kucha. Anakaa ametumbua macho mchana kutwa, Ametumbua macho, miaka inaenda, hajasinzia wala hajalala usingizi, lakini yule bwana anashangilia utajiri, anasema kweli nimepata utajiri. Namshukuru Mungu kwa sababu ushuhuda ni wa kweli. Baba yangu mzazi alikuwa ni rafiki wa yule bwana, akaondoka pamoja naye, wakasafiri kuja kuangalia mechi ya Simba na Yanga Dar es Salaam. Wakafika Dar es Salaam wakashangaa, baba ananisimulia, wakawa anatembea mjini mchana kutwa, anamuuliza yule bwana, tutakula saa ngapi? Yule bwana anasema, unajua mimi silagisagi ovyo, kwa sababu kumbe ni masharti ya mapepo. Anateseka na mali anazo. Shetani ni mbaya ndugu zangu. Mama huko anahangaika halali usiku na mchana halali, lakini hata yeye pia hata hela ya chakula hali. Namshukuru Mungu kwa kuniokoa. Nikipata vipesa nakaa pale hotelini, nakula chipsi, nakula na kuku, na kunywa na maji ya baridi, kwa sababu Yesu ni naye. Haleluya! Pole wewe ambao umeng'ang'ania dhambi na kwenye nyumba yako hulali, watu wanakusifu na ghorofa, lakini umeambiwa chumba hichi hakuna kuingia, unalala jikoni kwa sababu ya dhambi. Unaambiwa chakula usile kwa sababu ya dhambi. Lakini tuliokoka sivyo tulivyo, tunafaidi maisha na Yesu. Tukipata kidogo alichotupa Yesu, tunakula na wake zetu, tunamelemeta. Lakini wewe unapata shida, unapata tabu. Ndugu yangu, na kushauri jioni leo, mpe Yesu maisha yako, mpe Yesu maisha yako, naye atakubadilisha, atakupa raha moyoni. Haleluya! Yesu ni mzuri. Yesu anatupenda watu wote, na ndio maana alikufa msalabani kwa ajili ya wanadamu, akamwaga damu yake ili tuokolewe, ili dhambi zetu zifutwe. Na akasema sivyo tu, akasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo mtu aliyeokoka ana ahadi ya uzima, ya kupona hata magonjwa. Hivyo hata jioni ya leo, kama unasumbuliwa na magonjwa, na kutangazia Yesu yupo hapa, anaweza kukufungua kokote ulipo, hata kama umejifungia ndani, hautaki kuonana na mtu, lakini yupo Yesu anakuhitaji jioni leo, anataka kukufungua. Ipo methali moja wanasema, mficha ficha ugonjwa kilio kitamuumbua. Wewe unayejificha, jua kilio kitakuumbua, kwa sababu mtaki Yesu. Unaona kama tumepotea, lakini tujapopotea tumeiona njia ambayo njia ni Bwana Yesu, njia ni Bwana Yesu. Haleluya! Kama jioni ya leo utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Kama utakubali kubadilika, basi Yesu ni mali yako. Kama utakubali kubadilika, Yesu yupo hapa, atakuponya. Tunakukaribisha katika viwanja hivi vya kanisa hili la Karmeli ili upokee uponyaji. Yupo mchungaji mahali hapa mwenye viwango aliyechaguliwa na Bwana kwa ajili ya kufungua mtaa huu. Kama upo una magonjwa, njoo hapa sasa, Yesu atakufungua. Hata kama una ukimwi na umeshindikana, Yesu yupo hapa, atakusamehe na kukufungua na kukuponya. Kama utakubali na kutii, utakula mema ya nchi. Lakini ukikataa, lakini ukikataa, lakini ukikataa, upanga upo juu yako, upanga upo juu yako. Yesu anasema ile siku ya mwisho wawili watakuwepo wamelala pamoja, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Angalia usibaki, isije ukawa ni wewe utakayebaki na dhambi zako. Ukifika kule utachomwa moto wa milele na milele, wa milele na milele. Heri leo kubali, heri leo ubadilike, useme Yesu, nimetenda dhambi nyingi, lakini leo niko tayari kubadilika. Heri leo usikie sauti. Biblia inasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa, upanga uko Juu yenu. Kwa hiyo ninawashauri watu wa hapa Kinyambwa Junction, mpokeeni Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yenu, aweze kuwabadilisha ili kwamba Yesu aweze kutenda miujiza katika maisha yenu. Maana Daudi anasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Hivyo ukibadilishwa ukawa mwenye haki, Yesu atakuacha, Yesu atakupenda, Yesu atakukumbatia, Yesu atakusababisha uwe kioo kwenye jamii. Hata kama sura yako ilikuwa imechafuka, lakini Yesu ataisafisha, atakufanya kiumbe kipya, utakuwa ni mpya kabisa, utakuwa sio mtu yule wa zamani waliozoea kukuona baa ukizunguka na wanawake, utakuwa tofauti, maana Yesu mwenyewe atakutengeneza. Nisio na maneno mengi jioni ya leo, ninataka kukuuliza kama upo mbali uweze kusogea mahali hapa ili Yesu akusaidie.